Mungu hata wakati umevunjika moyo. Mgeukie mwenzako mwambie, hata wakati umevunjika moyo, endelea kumwomba Mungu. Mwambie hata wakati umevunjika moyo, endelea kumwomba Mungu. Sasa discouragement occurs when our expectations do not align with the reality. Nimekuja kuchunguza na kujua hivi ya kwamba wakati mtu amevunjika moyo, mara nyingi ni kwamba matarajio yake hayajakubaliana na kile ambacho kinachomtendekea. Kuna kitu ambacho ulitamani kifanyike katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani kukiona, lakini kinapokuwa yale matarajio hayajatokea, kinachotokea ni kinyume ya matarajio yako, kuna urahisi wa wewe kuvunjika moyo. Sijui kama mnanipata. So discouragement also is connected to your expectation. I don't know what is your expectation today. Sijui ni matarajio gani ambayo umekuwa ukiweka katika maisha yako. Sijui ni matarajio gani ambayo umekuwa ukiwekea watu. Kuna mambo umetarajia kutoka watu. Yale matarajio yasipotimia, kuvunjika moyo kunakuwa kurahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulitamani hichi kifanyike na hakijafanyika, basi unakuwa na urahisi wa wewe kuvunjika moyo. Kweli ama uongo? Bwana Yesu asifiwe. When your expectation does not align with your reality. Ulitamani hiki lakini kile kiko sicho. Ulitamani hiki lakini hakifanyiki, unavunjika moyo. Kingine ambacho nataka kusema ni hivi ya kwamba unapotazama katika Biblia, twende katika kitabu kile cha Zaburi 142, Zaburi 142. Kuanzia ule mstari wa 3. Zaburi 142, Psalms 142 from verse 3. Tutamuona huyu Daudi. Unajua Daudi aliandika Zaburi kujaribu kuelezea yale alikuwa anayapitia. Maana tunajua maisha yake mengi alitumia akiwa yuko msituni, akiwa anafukuzwa na Sauli. Sasa ni katika pale alipokuwa katika msitu ndipo Mungu alipompatia mafunuo haya, na Zaburi nyingi aliandika akiwa yuko msituni, akiwa anakimbizwa, ikiwa hajatulia. Kwa hivyo Mungu anaweza kunena na mtu mahali popote kwa hali yoyote. Sikiza, circumstances cannot limit the voice of God. Hali unayopitia haitamzuia Mungu kuzungumza na wewe. Mungu anaweza kukuzungumzia hata wakati uko shimoni. Sasa Mungu alimzungumzia Daudi hata wakati alikuwa katika ukimbizi, akiwa mafichoni kutoroka kile ambacho Sauli alikuwa anampangia. Mwingine ni Paulo. Paulo katika ameandika 3/4 ya New Testament. Ameandika robo tatu ya Agano Jipya ambalo tunalisoma leo. Na maandiko mengi ambayo Paulo ameandika katika Agano Jipya, Paulo aliandika akiwa gerezani. Paulo aliandika akiwa gerezani. Ndiposa kuna mahali anasema, mimi Paulo mtume mfungwa wa Kristo. So katika jela akiwa amefungwa, Mungu anamzungumzia Paulo. Mwingine ni Yohana. Yohana Mungu anamzungumzia wakati yuko katika kisiwa cha Patmo, akiwa ametupwa, akiwa amefungiwa. Yesu anamtokea na mafunuo ya siku za mwisho. Sasa Zaburi 142 mstari wa 3 anasema hivi: nilipozimia roho Uliyajua mapito yangu katika njia niendayo. Kwa hivyo katika mstari wa 3 tunaona kwa uwazi kabisa ya kwamba Daudi anakiri ya kwamba yeye yuko chini, he is feeling that he is so down, ya kwamba anasema nilipozimia roho. Kwa hivyo roho yake ilikuwa imezimia. Kwa maneno mengine, Daudi alikuwa discouraged. Kwa hivyo anakiri ya kwamba alikuwa amevunjika moyo Daudi. Alafu ukiangalia katika huo mstari mwingine ambao ni mstari wa 4, unasema hivi, utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuae, makimbilio yamenipotea, hakuna wa kunitunza roho. Kwa hivyo anapitia hali na anaona ya kwamba hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kumtia moyo. Kiingereza inasema, I looked on my right hand and beheld, but there was no man that would know me. Refuge failed me, no man cared for my soul. Anaona kwamba ameachwa na watu, anaona hakuna watu wa kumsaidia na kumtia moyo, anaona amebakia nyuma, amebakia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anaelezea kwamba anaona kana kwamba amewachwa na watu. Verse 6 anaongea akionyesha kwamba ukisikilize kilio changu, kwa maana nimedhilika sana. Uniponye na hao wanifuatao, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. So Daudi hapa ako depressed, akili zake zimekandamizwa, anasikia hali ya kuchoka. In fact anakiri, anasema ya kwamba wanaomtafuta wao ni hodari zaidi, wana nguvu. Anasema ya kwamba kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Tayari ana confess failure. Tayari anaona ashashindwa. Tayari anasema hao jamaa wanaonifuata tayari wana nguvu kunishinda. Daudi akawa amevunjika moyo na kupitia hali ngumu. Lakini katika hayo yote tunamuona ya kwamba Daudi hakukubali kukaa pale katika kuvunjika moyo. Anapoendelea kuongea katika zile Zaburi, unapoendelea kumalizia, utaona jinsi anaanza kukiri kuhusu Mungu na ukuu wake na kutangaza ya kwamba Mungu huyo angemuokoa na kumtia nguvu hata katikati ya mambo ambayo alikuwa anayapitia. Sasa nataka tuangalie kitu kingine, some causes of discouragement. Kwa nini nasema some causes? Vitu ambavyo vinavyotufanya tuvunjike moyo. Kuna vitu vingi sana na hatuwezi kumaliza, lakini tunapoendelea hili somo kuna vitu nitakuwa nikiongeza. Tukienda kustudy mtu fulani, ninawaongezea sababu za kuvunjika moyo. Tukijifundisha kuhusu mtu mwingine kwa Biblia, ninakuonyesha sababu zake za kuvunjika moyo. Sasa nikisema some of the reasons ama some of the causes of discouragement. Number one, kitu cha kwanza, when you are unnoticed or unappreciated by others. Wakati umeona kwamba watu hawakutambui, watu hawaoni kile unachofanya, watu hawakupongezi kwa kile umefanya, kuna uwezekano wa wewe kuvunjika moyo. Sijui kama mmenisikiza. Wakati you are not appreciated, wakati watu hawaoni kile unachofanya, bidii unayofanya hawaoni. Wewe unajua umejitolea, umekosa usingizi, umechukua muda wako kufanya 1 2 3. Wakati watu hawa appreciate, wakati watu hawatambui ama kukupatia hongera kwa kile unachofanya, angalia sana, chunga, unaweza kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati you are never appreciated, wakati watu hawajaona kile ambacho unachofanya, unachojitolea, unaweza kuvunjika moyo kirahisi. Namba 2, cha pili, ni nini ambacho kinaweza kukufanya uvunjike moyo kirahisi? It is when people misunderstand you. Mara ile ambayo unakuta watu hawakuelewi. Kuna jinsi ambavyo unaishi ama kufanya, lakini watu hawakuelewi.
Na wakati unapojaribu kuwaelewesha hawapati picture. Sasa wakati kunapokuwa na hali ya kutoeleweka na watu, unaweza kukuta umevunjika moyo, kwa sababu hawaelewi kile unachofanya, hawaelewi bidii yako, hawaelewi msukumo wako. Misunderstanding. Wakati hujaeleweka unaweza kuvunjika moyo. Number 3, cha tatu, unavunjikage moyo ama ni nini ambacho kinaweza kukufanya uvunjike moyo? Ni hii: when our hard work seems to accomplish nothing. Wakati bidii yako nyingi unafanya inakaa kama hakuna kitu umefanya. Umerauka wiki nzima, lakini unaangalia kile ulichofanya hiyo wiki na kurauka kote, unaona hakuna kitu ambacho unaweza kushikilia ukusema kurauka kwangu wiki nzima, hichi ndicho ambacho nimefanya. Wakati unapoangalia ya kwamba your hard work is not compared to your results, unaweza kuvunjika moyo. Sijui kama umenisikia. Nasema hivi, wakati bidii yako nyingi umeweka, lakini unakuta kwamba ukiangalia kinachozaliwa kutokana na bidii yako hakilinganishwi, kiko chini, unaweza kuvunjika moyo. Yaani ukasema, yani kurauka kote, yani kushinda kote hapa nilipo siku nzima kufanya kile ninafanya, lakini ni kana kwamba hakuna kitu umefanya. Ni rahisi kuvunjika moyo. Wangapi wameshapitia hali kama hiyo? Unafanya kitu, unafanya bidii zote, na kile kinachozaliwa hakilingani na bidii yako, na baadaye ukasikia umevunjika moyo. Nyosha tu mkono, be sincere. Ni kweli inavunja moyo wakati wa very hard working, unafanya bidii sana, kujitoa unajitoa, kujituma unajituma. We si mvivu, we si mjinga, we ni mwerevu, lakini unaangalia baadaye kinachozaliwa kinakuwa kiko chini sana. Angalia, huo ni muda ambao unaweza kuvunjika moyo, because ulikuwa unatarajia kwamba kitakachotokea kizidi bidii uliyoweka. So when your hard work haikubaliani na matokeo, basi unaweza kuvunjika moyo. Okay, number 4, cha nne kinachoweza kufanya uvunjike moyo kirahisi, it is when we look at our own failure. Ni wakati tunapoanza kuangalia kushindwa kwetu, kufeli kwetu katika eneo moja ama lingine. Wakati unapokumbuka kwamba ulifeli jana, ya kwamba ulijaribu hichi lakini haukufanikiwa. Unapokumbuka haya mambo, unapofikiria, kinaweza kukuvunja moyo hata uogope kujaribu tena. Sikiza, tunakubali ya kwamba failure hatuwezi kuavoid, but you should not fear to fail. Sijui kama mnanielewa. Usiogope kufeli. Hebu mwambie mwenzako, usiogope kufeli. Kwa sababu katika ulimwengu huu hata watu ambao wamefanikiwa kimaisha kwa wakati mmoja walifeli. Kwa hivyo tusiogope kufeli, lakini hata kama umefeli, inuka mama katika failure yako na uendelee mbele. Usikae hapo chini kwa sababu ati jana ulishindwa. Usikubali kukaa katika kushindwa. Jikung'ute vumbi mama, inuka, endelea kusonga mbele. Ni kweli ulifeli jana, lakini Mungu anakupa neema nyingine ya kuendelea mbele, because failure can prevent you even to progress. Kuna watu kimaisha hawawezi kusonga maana wanaogopa. Sasa nikifanya hivi si itakuwa kama siku ile? Sasa nikifanya hivi watu watasemaje? Sasa nikifanya hivi watu watanionaje? People fear to fail. Usiogope kufeli. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usiogope kufeli. Kwa hivyo don't look at your failure. Usiangalie jinsi juzi ulishindwa, jinsi ulijaribu kitu kikashindikana. Usikae hapo. You know, there's nothing you can do about your failure, but you can learn from your failure.
Hakuna kitu unaweza kufanya kwa sababu ya kuanguka kwako ama kushindwa kwako. But kile unaweza kufanya, jifundishe kupitia kuanguka kwako. Jifundishe kupitia kufeli kwako. Sikiza, there are mistakes in your life that there's nothing you can do because a mistake is a mistake. Kuna vitu tayari ulishakosea na ushakosea na huwezi kusema hukukosea. Ulichemsha, ukweli ni kwamba ulichemsha. Na huwezi kubadilisha. You cannot change that mistake. But I know one thing. I cannot change my mistake, but I can learn out of my mistake. Naweza kujifundisha kupitia makosa niliyofanya. Ninaweza kujifundisha kupitia kushindwa kwangu nilipokupata. Sawa sawa? All right. Number 5. Ni kitu gani kinaweza kukufanya kusikia kuvunjika moyo? Ni ile kiburi cha kujiona kwamba unaweza. It is that pride. Ile hali ya kujiona kwamba unaweza. Ile hali ya kuona kwamba unatosha. Ile hali ya kuona kwamba mimi niko juu sana. Sasa wakati unafika mahali unashindwa kufanya vitu, hapo unakaa kuvunjika moyo. Self-sufficient. Ya kwamba mimi ni tosha. Mimi sihitaji mwingine. Ukiwa na kiburi kama hicho, ni rahisi kuvunjika moyo, maana kuna mambo ambayo yanaweza kukunyenyekesha na kukuonyesha kwamba huwezi pasipo watu, huwezi pasipo Mungu. Kwa hivyo ukiwa unategemea kila kitu ni nguvu yangu, ni ushapu wangu, kuna mahali utakwama. Kuna mahali utapata road block. Kwa hivyo Mungu atusaidie tusitembee katika kiburi chochote. Tuishi tukijua ya kwamba hatuwezi chochote pasipo Mungu kutusaidia. Na ya kwamba mambo katika maisha yetu pia tutayaweza kupitia pia kusaidiwa na watu. Hatuwezi kukaa na kusema sisi solo, sisi basi, hatufai, hatuhitaji mtu mwingine, ni sisi wenyewe tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, Mungu atusaidie ya kwamba tukaondokee hali ambayo ni ya kuvunjika moyo. Sasa katika Biblia kuna watu wengi wakuu katika Biblia ambao tunawasoma, ambao walishindana na walideal na roho ya kuvunjika moyo. Ukisoma Biblia kuna watu ambao walipambana na hii shida ya kuvunjika moyo. Mmojawapo ni Abraham. Mwingine ambaye pia alideal na swala la kuvunjika moyo ni Musa, Moses. Mwingine ni Daudi tumesoma. Mwingine ni Elia, hiyo tuta discuss baadaye. Mwingine ni mtu anaitwa Nehemia. Na ingine ni wana wa Israeli. Maana hicho ndicho kilichowachelewesha kuingia nchi ya ahadi. Mungu amewaambia wakatazame nchi ambayo akawapeleka. Lakini 10 wao wakaleta ripoti mbaya, wakavunja watu moyo. Na kwa sababu ya kuvunjika moyo, wakazunguka kwenye jangwa miaka 40. Just because of discouragement. Just because for a report ambaye mtu aliwaletea na wao hawakwenda kuona kwa macho yao, lakini wakaamini uongo wa wale spies 10. Uangalie saa ingine unavunjwa moyo na vitu ambavyo si vya kweli. Sometimes you can be discouraged, ukavunjika moyo kwa kitu ambacho si cha kweli. Sijui kama mnanielewa. Sasa nataka leo kwa Jumapili hii tutazungumzia mtu aliyekuwa anaitwa Nehemiah as a person. We are studying Nehemiah. Tunajifundisha kuhusu mtu aliyeitwa Nehemiah. Sema Nehemiah. Na Nehemiah iko katika Biblia, na tunapoingia katika kitabu cha Nehemiah tutakuwa tunasoma mlango wa 4 kitabu cha Nehemiah. Kuna mambo natamani tukajifundishe kuhusu kuvunjika moyo na yale mambo ambayo Nehemiah aliyoyafanya kushinda Hali ya kuvunjwa moyo. Sasa twende katika kitabu cha Nehemia. Tufungue Nehemia. Nehemia mlango wa 4. Tuko hapo. Nehemia mlango wa 4. Kila mtu afungue hapo tukaweze kusoma hapo. Nehemia amekuja kujenga ukuta. Nehemia amekuja kuleta utofauti katika watu wao ama lile taifa la Israel. Lakini Biblia inasema ya kwamba Sanbalati alikuwa ni adui ya Israel, hakutamani kuona kile chema cha Mungu kikifanyika katika maisha ya wana wa Israeli. Hasa Biblia inasema tu aliposikia ya kwamba wanajenga ukuta, Biblia inasema ya kwamba akaghadhabika, akakasirika, kwa sababu amejua ukuta unafanya nini? Unajengwa. Akakasirika. Kwa nini ukuta unajengwa? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu, adui shetani hafurahii chochote ambacho unachojenga katika maisha yako. Ni lazima ainue vitu ambavyo vitajaribu kukuvunja moyo, ndiposa usijenge kile ambacho ni cha Mungu, usijenge kusudi la Mungu katika maisha yako. Biblia inasema kwamba aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Sikiza, adui si rafiki yako. Adui hataki ufanikiwe. Anaposikia kuna kitu kizuri kinachofanyika kwa jamii yako, anapoona kuna kitu kizuri kinafanyika kwa huduma yako, anapoona kuna kitu kizuri cha Mungu kinatengenezeka ndani yako, adui huwa ana react. Sasa Sanbalati akaanza kuwavunja moyo wana wa Israeli kwa sababu aliona wakijenga ukuta. Wakati alikuwa hajengi ukuta Nehemia, kulikuwa ni amani. Walikuwa wanasalimiana vizuri, walikuwa wanapeana high five vizuri. Lakini maadamu ameanza kujenga, vita na uadui vinaanza. Sijui kama umegundua kwamba wakati umepanga kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, wakati umepanga kutenda kusudi la Mungu, huo ndio wakati vita vinainuka. Sijui kama umeona hivyo. Wakati umeamua sasa kumfuata Mungu kabisa, wakati umeamua sasa kumtumikia Mungu na nguvu zako zote na kumaanisha, huo ndio wakati adui sasa anainua vitu kwa sababu ya kile ambacho unafanya. Sikiza, most of our battles in life, it is because or they are determined by the things we carry. Vita vyetu kama wanadamu vinatokana na kile tulichobeba, assignment Mungu aliyotupatia, kusudi ambalo Mungu ametupatia tufanye, mara nyingi kinaamua basi vita vyetu vinakaje. Hasa Nehemia walipoanza kujenga ukuta, Sanbalati akaanza vita. Kwa hivyo wewe unapoona unapingwa mama, usione kwamba ni kitu cha ajabu. Ni kwa sababu kuna kitu cha Mungu kinachotengenezeka kwako. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kinajengeka ambacho kitaleta utofauti kwa jamii yako. Ndiposa Mungu anainua uadui, ndiposa Mungu anakupinga. Si kwamba Mungu amekuacha, si kwamba Mungu hakupendi, ni kwa sababu ameona kwamba kuna ukuta unaojenga. Sasa Sanbalati akaona ukuta unajengwa, akaghadhabika na akaona uchungu, akaanza kuwadhihaki watu. Hasa kitu cha kwanza ambacho nataka tujifundishe, ambacho kilikuwa kinafanya watu wavunjike moyo katika siku za Nehemia, cha kwanza. Sasa ndio maana nimekuambia kuna sababu nilikwambia zile za kwanza, kuna zingine hizi causes of discouragement in the times of Nehemiah. Vitu ambavyo vilifanya wavunjike moyo wakati wa Nehemia. Cha kwanza ni ile tunaita ridicule ama mocking, ile kudhihakiwa. Tumesoma mstari wa kwanza ya kwamba Sanbalati aliposikia ukuta unajengwa akaanza kuwadhihaki. Sema kuwadhihaki. Akaanza kuwadhihaki, kuwamock, kuwaonyesha madharau. Akaanza kuwaonyesha madharau. Ukisoma mstari wa pili pale utaona kwamba anasema katika ule mstari wa pili, Mstari wa pili, Nehemia 4:2 anasema akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria. Akisema Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Unaona madharau? Watu wameamua kujenga ukuta, Sanbalati anasema ni wanyonge. Watajengaje hawa? Madharau. Sema madharau. Dhihaka. Sasa mtu kweli ameamua kwa akili zake kujenga ukuta na malango, alafu unamwambia ataweza kweli kujenga? Kichwa chako ni kizuri wewe. Sasa dhihaka ni njia mojawapo ambayo shetani hutumia kuvunja watu moyo. Umefanya kitu wewe unaona umeachieve, lakini mtu anakuja anakuonyesha tu madharau kwa kile umefanya. Anakudhihaki kwa ile ambacho umefanya, bidii yako, anakuonyesha ni bure, hata hakuna kitu umefanya. Sasa hiyo ni njia mojawapo shetani hutumia kuvunja watu moyo. Anakuletea madharau, anakuletea dhihaka. Atisikiza, anasema tena, anasema kwamba akanena mbele ya ndugu ze na mbele ya jeshi la Samaria. Hakungoja wakati Nehemia yuko nyumbani kwake jioni aje amwambie haya maneno. Biblia inasema ya kwamba akasema maneno haya mbele ya nduguze, mbele ya watu wengine. Yaani alifanya publicly, makusudi. Unajua hakuna dharau mbaya kama kudhihakiwa ama kuonyeshwa madharau mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali uonyeshwe dharau ukiwa peke yako, ikiwa hakuna mtu anayekuona. But imagine nikuaibishe, nikuonyeshe madharau hapa mbele ya watu wote hapa kanisani. It feels so bad. Nikudhihaki, nikuonyeshe wewe ni bure, wewe si kitu, kile unachofanya si kitu mbele ya watu. Unaweza kutoka hapo na usirudi tena, ukaacha hata kile ulikuwa unafanya, useme sifanyi tena, hiyo kanisa siendi tena, ibada zao siendi tena. Kwa hivyo silaha mojawapo ambayo shetani hutumia ni madharau, dhihaka. Unapodhihakiwa mama, usikubali kuvunjwa moyo. Ni kweli hawaelewi kile ambacho unaelewa, ni kweli hawaoni kile unachoona, lakini maadamu ni Mungu amekusukuma kujenga, endelea kujenga ukuta. Geukia mtu mwambie endelea kujenga ukuta. Mwambie hata kama wanakuonyesha madharau, endelea kujenga ukuta. Isikusumbue mama, maana wanakuona wewe ni mnyonge, wanakuona wewe ufai, wanakuona hujaenda shuleni. Nataka nikuambie, aliyekuambia ujenge ukuta ni Mungu, si Sanbalati. Kataa roho ya Sanbalati, kataa sauti za kuvunja moyo, kataa sauti za kukuweka chini, na useme ya kwamba nitaendelea kujenga hata kama unanidharau. Anasema hivi, ati wewe hawa wataweza kujenga kweli? Atajenga kweli hawa watu? Anasema hawa watu, anasema akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akasema, Wayahudi hao wanyonge wanafanyaje hawa? These people are weak. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unaonekana dhaifu machoni pa wanadamu, lakini Mungu hakuoni kama dhaifu. Ungekuja ukamwona Gideoni akiwa amejificha kwenye pango akipepeta ngano, alionekana kwa mwanadamu ya kwamba ni mnyonge, ya kwamba ni mwoga, lakini Mungu akituma malaika anamwambia, shujaa mkuu wa Bwana. Mungu hakumuona kama mtu mwoga. God does not see you the way people see you. So wanaona hawa watu wakiwa ni wadhaifu. Anasema hawa Wayahudi hao, hawa wanyonge hao. Sikiza madharau. Alafu anasema, je, watajifanyizia boma? Hawa watamaliza ukuta kweli? Wewe nikikuangalia wewe kweli, wewe na kisomo chako wewe kweli utatoboa? Wewe utaenda kweli Amerika wewe? Wewe kweli? Wewe ni wa Mwakitau. Madharau. Bwana Yesu asifiwe. Anamuonyesha madharau. Alafu anasema hivi, je, watatoa dhabihu? Will they sacrifice? Hawa hata kweli wataabudu kweli Mungu wao? Alafu anasema hivi, ati hao watamaliza siku moja, je, watayafufua mawe katika chungu hizi kifusi? Nao Yameteketezwa moto? Sasa sikiza mstari wa 3, sikiza sasa hii. Alisema hivi, basi Tobia Mwamoni aliyekuwa karibu naye akasema, sikiza, aliyekuwa karibu na, sikiza, adui yako hayuko mbali, adui yuko karibu na wewe. Hauvunjwagi moyo na watu ambao wako Saudi Arabia, hauvunjwi na watu ambao wako Dar es Salaam. Unavunjwa na watu ambao uko nao kila siku, watu ambao wamekuzunguka, watu ambao unaishi nao, watu ambao unakula nao, watu ambao mnaongea nao, watu ambao mnapiga story nao. Your enemy is closer than you think. Adui wako yuko karibu na wewe sana. Sasa sikiza, anasema hivi, akasema hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angebomoa ukuta wao wa mawe. Is it possible? Angalia madharau haya. Anamwambia hivi, yani huu ukuta ulivyo mbovu, yani ni kwamba hata kambweha. In fact ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema inaonyesha kambweha kadogo. Kambweha kakirukia ati ukuta utavunjika. Wewe ulisikia wapi? Is it possible kujenga ukuta uangushwe na mbweha? Hii ilikuwa ni ridicule, ilikuwa ni madharau, ilikuwa ni dhihaka ambayo ilikuwa ina intend kuwavunja moyo Nehemia na wana wa Israeli wasijenge ukuta. Kwa hivyo lazima Mungu atusaidie kushinda madharau. Mungu akusaidie kushinda dhihaka. Mungu akusaidie ya kwamba ufunge masikio kwa kile wanachokisema kwamba uwezi. Usikubali ya kwamba wamekwambia uwezi useme mimi siwezi. Sema naweza. Sema naweza. Sema naweza. Usisikie kile ambacho Sanbalati anachosema. Hasa ukiangalia katika zile sababu ambazo ninakupa ambazo zinafanya mtu avunjike moyo, hii number 1 ya ridicule, it is a voice from without, sauti inayotoka nje. Ni watu wa nje waliochangia katika haya aliyokuwa anahisi. Sasa ya pili ambayo ilikuwa inachangia hawa watu kusikia kuvunjika moyo ni kitu kinaitwa fatigue. Fatigue, kuchoka, uchovu. Kama kuna kitu kibaya ni uchovu. Nimekuja kutambua hivi, una urahisi sana kuvunjika moyo wakati umechoka. Amen. Wakati umechoka na ujisikii kufanya kitu tena, ni rahisi wewe kuvunjika moyo. So ni fatigue. Na tukisoma katika kile kitabu cha katika hicho kitabu cha Nehemia mlango wa 10 mstari wa 10, ile mstari wa A. Mstari wa A katika mlango wa 10, sikiza anasemaje? Wakasema, Nehemia mlango wa 4 mstari wa 10 A inasema, and Judah said, the strength of the bearers of the burden is decayed. Kiswahili inasema wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Kwa hivyo wanasema ya kwamba nguvu zao zimeisha kuendelea kubeba mzigo. Yaani kwa maneno mengine, punda imechoka. Wanakiri kwamba wamechoka. Hasa wakati umechoka ni wakati ambao unaweza kuvunjika moyo kirahisi sana. When you are tired, when you are exhausted, umechoka akili, umechoka mwili wako, unaweza kukuta kwamba unavunjika moyo kirahisi. Kwa hivyo Mungu akusaidie uangalie sana wakati ambapo umechoka, usije ukavunjika moyo. Kumaanisha hivi, wakati umechoka, unachohitaji ni kupumzika. You need rest. Kuvunjika moyo kwingine kunahitaji kupumzika. Kuvunjika moyo kwingine kunahitaji ulale. Halo? Unajua maneno yanaonekana kama maneno ya kawaida, lakini yana nguvu yake. Kuchoka. Kuchoka kunaweza kukufanya uvunjike moyo.
Because you are tired. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kitu kimoja ambacho ninakiona katika andiko hili, unaona unachokea wakati gani? Do you know ni wapi walichokea? Unajua walichokea wapi? Tusome mstari wa 6, Nehemia 4 mstari wa 6. Anasema hivi, basi tukajenga ukuta. Maana si tumesoma verse 10, tumerudi nyuma. Mstari wa 6, basi tukajenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake. Wamejenga, wamefikia halfway. Ukuta umetengenezwa halfway. Hasa wamefikia katikati, ndipo hapo wanasikia wamechoka. Shetani mara nyingi anangojeaga uanze kitu, alafu anakuja sasa wakati kimeendelea. Imagine wamejenga mpaka kufikia nusu, wameanza kuchoka, wameanza kukata tamaa, na ukuta bado hujamalizika. Nataka nikutie moyo mama, kile ulichoanza, hata kama umevunjwa moyo na watu, usikate tamaa, endelea kujenga ukuta. Mungu atakusaidia kumalizia huo ukuta nusu umebakia. Usibakishie, usimalizikie kwenye ukuta nusu. Si kusudi la Bwana umalizikie kwenye ukuta nusu, endelea kujenga. Sasa Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamefikia katikati ukuta, hapo ndipo vitu ambavyo vinakuja kuwavunja moyo vinatokezea. Okay. Kitu cha tatu ambacho pia kinafanya mtu avunjike moyo katika hii hadithi ya Nehemia ni ile tunaita frustrations. To be frustrated ni ile hali ya kwamba unasikia kutotosheka kwa yale malengo ama makusudi uliokuwa unatamani kuyafikia, lakini unaona ni kana kwamba yamekuwa blocked, yani ni kama umezuiwa usiyafikie yale malengo. Unapoona ni kama kuna ukuta unaokuzuia kufikia kile unachotaka, ndipo hapo tunaona mtu anakuwa frustrated. Sasa mara nyingine wakati unapofanya kile cha kufanya, alafu unaona kama kuna pingamizi na lile lengo lako halifikiliwi, ni rahisi kuvunjika moyo. Maana ukisoma katika ile Nehemia mlango wa 4 mstari wa B, mlango wa 4 mstari wa 10 B, inaongea kuhusu rubbish, the rubbish or the rubble, vile vifusi, wanaita vifusi, yale mabaki ya ile kazi, ule uchafu, wanasema ule uchafu ni mwingi sana. Sasa wakaanza kuvunjika moyo. Badala ya kuangalia ile kazi imefanyika, wakaanza kuangalia ile hasara iliyokuwa pale. Wakaanza kuangalia zile takataka, vipisi vipisi vya mawe vilivyobakia. Wakaanza kuangalia uchafu uliokuwa pale. Sasa adui ameondoa macho yao kuendelea kujenga ukuta, wanaanza kuangalia takataka. Wanaanza kuangalia vifusi, wanaanza kuangalia mabaki. Mpendwa, usikubali shetani atoe macho yako kwa kile Mungu anachofanya na badala yake uanze kuangalia vile vitu ambavyo vimeharibika, vile vitu ambavyo Mungu hajafanya. Stop looking at the rubbish. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa wanavunjika moyo. Imagine wamefanya kazi nzuri, ukuta umefika nusu, lakini wakiangalia zile takataka, wakiangalia vile wae watasomba hiyo kibarua hapo kutoa hivyo vimawe, wakaanza kusikia wamechoka. Usiangalie mabaki, usiangalie vilivyoharibika ndani ya maisha yako. Angalia kile Mungu alichokuambia ufanye, maana kile kilichoharibika ama kisichofaa kinaweza kukuondoa nguvu ya kutaka kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifananishe kile Mungu anachokuambia ufanye, usifananishe na yale matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Frustration, lazima uweze kushinda frustrations in life. Kingine, tuko namba ngapi sasa? 4. Number 4, failure. Failure. Cha nne ni kwamba kushindwa kunaweza kulichangia pia hawa watu wavunjike moyo. Mstari wa 10, Nehemia 4 mstari wa 10 c, inapoongea kwamba walipoangalia wakasikia kuchoka, wakaona hawawezi, na wakasema ya kwamba sisi hatutaweza.
Acha tusome hapo. Acha tusome hapo. Usikie vile walisema. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Tayari washafikiri kwamba hawawezi kujenga ukuta. Eh? Tusiweze kujenga. Sasa kitu kimoja lazima uwe nacho makini ni kwamba nimegundua, be careful because there are people who likes to generalize everything. Kuna watu ambao wanaongea kwa niaba ya wengine hata wakati hujaongea wewe. Wanasema oh, hatuwezi. Mimi nitakuuliza hivi, mimi sijasema siwezi. Wewe sema huwezi. Wacha kusema oh, hatuwezi, oh, hatutatoboa. Nani alikupa sauti ya kuongea kwa ajili ya watu wote? Sikiza, sometimes the majority are wrong. Mara nyingine unaona kitu kilicho haribu wana wa Israeli, waliona wale 10 wao ndio wana nguvu zaidi. Mazee, jamaa, kuna ukuta huko, kuna madude, hatuwezi, hatutoboi mazee. Alafu hao wawili Joshua na Caleb waambia hawa, samahani wapendwa, tunaweza, Bwana atatusaidia. Sasa ikaonekana hii sauti ya hii mitu 10 ndio sauti. It's not always that the majority are right. Sometimes the majority can be wrong. So ni Mungu akusaidie kujua sauti ya kweli ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hatuwe. Wewe kama huwezi sema mimi siwezi. Wacha kuniweka hapo. Ai, hatutaweza kuomba. Nani alisema? Hatutaweza kujenga. Nani alisema? We sema mimi siwezi kujenga. Lakini kuna watu wameamua kujenga. So usikubalie kuwekewa na watu wengine kwamba hatuwezi. Ndiposa Paulo akiandika akisema ya kwamba ninayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Hakusema tunaweza yote, maana anaongea yeye kibinafsi. Mgeukie mwenzako mwambie ongea kibinafsi. Mwambie usiniweke kwa hadithi zako. Kwa hivyo kama yeye ameona kwamba hatatoboa ni yeye, lakini mimi nitatoboa. Kama ameona yeye hawezi kufanikiwa Taveta ni yeye, lakini mimi nitafanikiwa Taveta. Kama yeye ameona kwamba hawezi kujenga hapa Taveta, mimi nitajenga Taveta. So sometimes you stand as an individual, as a person. Msikubali tu kweli hatuwezi. Nani amesema? Stand by yourself. Speak what you believe. Sema kile unachoamini, ama hata katikati ya wale ambao hawaamini. And prove them wrong ya kwamba unaweza kufanya. Waonyeshe ya kwamba unaweza kufanya biashara na ufanikiwe. Maana walikuona kwamba wewe basi hutoboi, hautaweza kwa sababu uliachika. Nani alisema? Ninaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Nataka nikutie moyo, usiende na mkumbo na umati. Simama wewe mwenyewe kidete na useme kile Mungu anachosema kukuhusu wewe. Hata wakati wengine wanasema vingine, lakini useme mimi kwangu mimi. Kuna mahali Yoshua alifika akaambia wana wa Israeli, chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hivyo ni shauri yenu, mkikataa kumtumikia Mungu ni shauri yenu, lakini mimi na familia we've made a decision to serve God. Sikiza, wakati wengine wa mama wamechoka kumtumikia Mungu, mama fanya uamuzi wa kumtumikia Mungu. Wakati wengine wamechoka kumtolea Mungu, baba fanya uamuzi wa kumtolea Mungu. Wakati wengine wamechoka kuomba, make a decision to continue to pray even when people and others are not praying. Wacha kusema oh, watu siku hizi hawaji maombi. Kwa hivyo kwa sababu hawaji maombi, wewe pia uombi. Kataa. I will pray even when people do not pray. I will praise even when people do not praise. I will worship when people do not praise. Ana worship.
Bwana asifiwe. Sitaenda na vile watu wanasema, oh haleluya. Hata kama watu wote watakaa nyumbani, hawatakuja kanisani, lakini mimi nimeamua kuja kanisani. Kusema oh, hata siku hizi watu hawaji wengi Bible study. Kwa hivyo hauji Bible study maana watu ni wachache. Sikiza, ninakuja Bible study kumsikia Bwana. Haleluya. Najua nikienda kuna mtu atakayenena neno na hilo neno linakuwa ni langu la wakati wangu. So kataa kufanya vitu kwa sababu watu wanafanya. I don't pray because you pray. I don't read the word of God because you read. I don't praise because you praise. Whether you praise or not, I will praise him in the morning. I will praise him in the afternoon. I will praise him during the night. Nitamsifu Bwana wakati wowote. Hata wakati mambo hayafai, nitamsifu Bwana. Kwa hivyo sitaangalia wewe unafanya. Achana na hii maneno ya kuangalia mwingine kama anafanya. Kwa hivyo unakuja kanisani kuchelewa. Siku hizi hata watu kanisani wanakuja kuchelewa. Hata mimi tu time zangu ni saa 4, saa 4 hapo, saa 4:30. Hebu muangalie mtu, usimwambie kitu. Muangalie, mwambie acha kuchelewa kanisani. Mgeukie tena. Mwambie njoo kanisani mapema. Wacha kulala sana. Imagine. Mtu anaweza kurauka biashara saa 1 yuko sokoni, saa 2 yuko sokoni, lakini saa 3 kanisani nyo haji. Anakuja saa 4, anakuja saa 5, tena anakuja akijiburuta kama miguu amevaa chuma. Mungu akusamee. Halo? Halo? Hatutangojea mtu, ndio ukija unakuta ibada imeendelea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa kuja kanisani, kuna watu wameamua kuja kanisani. Unajua saa nyingine watu wanaweza kudanganya. Nakumbuka shuleni saa nyingine mnaweza kupanga na wasema, hiyo darasa siendi. Tusiende, tusiende. Msiende hiyo darasa. Mnajipanga kweli, hey, wacha mwalimu atajiju. Mnakaa hata mnafikiri kwamba vile mlikubaliana watu hawakwenda. We unakuja kusikia habari wenzako walienda tena wakasema fulani hayuko. Ukija siku hiyo unaitwa staff room, viboko. Na mlifanya pale mnajichocha, hey, hatuendi, hey, jamaa, hey, jamaa, hey, hey, hey. Nakataa hiyo. Nasimama kama mtu binafsi. Kama hamwendi mimi naenda. Itwa majina yote unaitwa mama, lakini unajua unamtumikia Mungu. Watu hawatakuelewa, watajifanya unajifanya, unajipendekeza, kwani wewe ndio unajifanya wewe ndio karibu na Mungu sana. Hey, mwambie hey. Kwani wewe ndio una shida sana huko kanisani, Jumatatu, Jumanne kanisani, Alhamisi. Kwani una shida? Niko na shida. Inakusaidia nini? Oh, unajifanya. Mwambie najifanya na wewe pia jifanye. Si ajifanye. Si anaona unajifanya. Si anaona unajifanya. Ajifanye naye. Ni free. Sema ni free. Halo, watu hapo waongei sana. Acha kufuata watu vile wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amua kufanya kitu cha utofauti, whether watu watafanya ama hawatafanya. Hivi tukikatazwa kuomba kabisa hapa kanisani, serikali itoe sheria kwamba kuanzia kesho Jumatatu hakuna mtu wa Soul Harvest anaruhusiwa kuomba. Wangapi watapiga shangwe? Ama kuna watu wakatakadhabika, hii kivipi? Unajua, acha niwaambie, kuna watu unajua kweli wataacha kuomba. Asema asante Bwana, wewe wajua mengi ni mateso wenye haki, lakini Bwana unatukomboa. Hakuna. Amen. Amen. Danieli akaambiwa hakuna Mungu mwingine kuabudiwa wala kuinuliwa hapa, hakuna. Danieli akasema potelea mbali huko. Akafungua dirisha lake kuelekea mashariki. Do you know kwa nini alifungua dirisha lake kuelekea mashariki?
Maana mashariki ndipo hekalu lilipokuwepo, uwepo wa Mungu, sanduku la agano lilikuwa liko mashariki. Kwa hivyo akasema liwe liwalo, watu wanifanyie, lakini mimi nimejiconnect na madhabahu, nimejiconnect na madhabahu na sanduku la agano. If I die, let me die, but praying I will pray. Wakaenda kupiga ripoti. Oh, ulitoa habari. Nasikiza, sheria ya kutoomba iliwekwa kwa sababu wamkamate Danieli. Lakini Mungu alimtetea. Hakumtetea, si tuliona alipotupwa kwenye simba, si Mungu alimtetea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba unaogopa simba. Unaogopa nini? Wangapi wanaogopa simba? Nataka nikuambie hivi, ingawaje Danieli alitupwa kwenye shimo la simba, lakini ndani yake alikuwa na simba wa Yuda. Kwa hivyo simba alipomtazama Danieli, hakumuona Danieli, alimuona simba wa Yuda. Kwa hivyo wakawa tu wanapita tu, ni simba kwa simba, na simba kwa simba hawasumbuani, wanaheshimiana. Sema wanaheshimiana. Sikiza, saa ingine you have to stand on your ground. Bwana Yesu asifiwe. Wacha basi, kama ni kwenda tuombe, tuombe. Tunaambiwa, mkiambiwa na mtu yoyote tukimwona kanisani amekuja kuomba hapa, tunamchapa na unyo unyo fimbo. Wao wanapeleka, twende wacha tukachapa. Bwana Yesu asifiwe. So ninachosema ni hichi ya kwamba tusimame kwa uamuzi wetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi wakisema kwamba uwezi ati kwamba uwezi. Haimaanishi wakisema ya kwamba hakuna mahali unaenda inamaanisha hivyo. Wewe ndio unajua unaenda. Hello? Si wewe ndio unajua you are going. Even if they are saying you are not going, I know I am going. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Pengine naenda na ile speed ambayo utarajii, but I'm still going. Kwani hata kinyonga kikitembea si kinasonga, lakini hata kama kinafanya hivi, lakini baadaye kinapigaga hatua. Amen. Kwa hivyo ninasema hivi, usikubali kuwa frustrated. Usikubali kuonyeshwa kwamba kile ambacho katika ile hali ya hata si frustration, failure, kuona kwamba uwezi, kwamba oh walisema haiwezekani, haiwezekani hapa, isee ngumu hapa. Hapa mpaka ufanye kitu bwana. Hapa biashara mpaka ulimwone Kalmanzira. Bwana asifiwe sana. Cha tano, ni nini ambacho kinafanya pia watu wavunjike moyo? Fear, hofu, uoga. Na kuna watu ambao wanatumika kutia uoga wengine. Yaani anakuja tu kukutia baridi. Umeanza ka business kako kidogo na kuangalia anasema oi, na hii Taveta itatoboa kweli? Na hakuna wateja. Sasa anajuaje hakuna wateja? Bwana Yesu asifiwe. Na hajawahi fungua hiyo biashara. Hata angalau mtu ambaye pengine alifungua akakosa wateja, akikwambia at least you can reason. Fear hiyo utaona mstari mlango wa 4 mstari wa 11 na 12. Nehemia mlango wa 4 mstari wa 11 na 12. Utaona kwamba adui waliendelea kuwatia uoga day after day. Biblia inasema waliwaongelesha kila siku. Yaani unajua unasikia the same thing every day. Unasikia story hiyo kila siku, unasikia tu mpaka unatiwa uoga. Yaani unajua kuna kitu kikiregelewa regelewa kina sink ndani. Wewe umekaa mahali hata una wasiwasi, unalalaga mpaka asubuhi. Nianze kuja kila siku nikikwambia isea hapa kuna majambazi hatari usiku hapo anapitaga kwa nyumba yako. Kesho yake nikutembelee, ulisikia juzi kuna mtu amechinjwa hapo nyuma ya nyumba yako. Kesho mzee sikia, oi, walivunja duka juzi hapo. Nakwambia hivi tu ukisikia mpaka unaingia baridi, unaanza kukaa usiku unaweka meza kwa mlango. Kwa sababu ya uoga, yani umesikia mpaka kauoga kakafanya nini? Kaingia. Wengine unakuta anategeshea chupa kwa mlango in case mtu akigusa tu shindwe, kwa sababu umeogopa. Sasa hofu, shetani mara nyingine kukuvunja moyo ni akutie hofu, akutie uoga, akutie uoga, akutie uoga mpaka uogope na uvunjike moyo. Useme ai, mimi hapana, sitaweza.
Sasa ndicho shetani alikuwa anafanya, anajaribu kwa kina Nehemia kuwaogopesha, kuwatia uoga kwamba hawa mtamalizika, tunakuja kuwaua, tunakuja kukudedisha. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiri mtu akikwambia kwamba usiku leo tunakuja kuchukua kichwa chako, utalala? Wangapi watalala? Halo? Haya, muko. Ukiambiwa mtu anakuja kuchukua kichwa, wamepata mteja, kuna mtu anataka kichwa. Tena anataka hicho kichwa chako hicho. Hutalala usiku. Kwanza utaenda kulala kwa jirani. Uoga. Sasa kinachovunja watu moyo pia ni kuogopa. Wacha kuogopa. Sikiza, courage. You know, courage ni imani. Wakati mtu ameondolewa, yuko discouraged, imani hakuna. Anaanza kuona Mungu kwamba hawezi. Anaanza kuona hii mambo ni magumu. Mungu atatoboa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende ile ya tumefika hofu, si ndio? Haya, tuone suluhisho tunapomalizia. Suluhisho katika haya mambo ambayo kina Nehemia walikuwa wanapitia. Number one, your response to discouragement. Number one, you need prayer. Pray, omba. Sikiza, ukisoma huo mlango wa 4 mstari wa 4, mstari wa 4 inasema hivi. Mstari wa 4 inaongea inasema hivi: sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Baada ya kusikia maneno haya, Nehemia na wana wa Israeli wakaamua kumwomba Mungu. Wakati mama unavunjwa moyo, geukia Mungu na uanze kuita jina lake. You need to pray when you are facing discouragement. Usiache kukoma kuomba, endelea kuomba. Wakati umevunjika moyo mama, ni kweli hauna pesa, but uko na mdomo wa kumwomba Mungu. Wana wa Israeli wakati walikuwa wanadhoofishwa, kutishiwa, kuonyeshwa kwamba wao ni dhaifu, walimgeukia Mungu na kumwambia Mungu, tazama mashitaka yao, Bwana waregeshe. They decided to pray. Sema waliamua kuomba. Sema waliamua kuomba. Waliamua kuomba. Ukiona mstari wa 9, angalia mstari wa 9 mlango wa 4 tena Nehemia mstari wa 6 anasema, bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Kwa hivyo waliamua kuomba. When you are discouraged, remember to pray. Wakati umevunjika moyo kijana, kumbuka kuomba. Kuomba ni dawa ya kuvunjika moyo. Maana hapo ndipo unaweza kumwambia haja zako Mungu. Biblia inasema Philippians 4:6 ya kwamba we should not be anxious of anything but in all through prayer and supplication. Wacha sala zako na hoja zako zijulikane kwa Mungu. Mama, omba. Mgeukie mwenzako mwambie omba. Number 2, wakati unavunjwa moyo, huo ndio wakati wa kuendelea kufanya kile ulikuwa unafanya. Take action. Point number 2, take action. Do not sit down. Usikae chini kwa maana wamekuvunja moyo. Usikae chini maana wamekuongea vibaya. Usikae chini maana wamekuongelesha vitu ambavyo si vya kweli. Endelea kumtumikia Mungu mama. Endelea kufanya kile ulikuwa unafanya. It is time for action. When you are discouraged, that is the time to enter into action. So don't sit down. Do not stop what you are doing. Usiache kufanya kile ulikuwa unaacha mama, kwa sababu walikuvunja moyo. Usiache kufanya kile ulichokuwa unafanya kanisani. Endelea kufanya, maana aliyekuita si wanadamu, aliyekuita si mchungaji, aliyekuita ni Mungu. Lakini wewe uliacha kufanya maana watu walikusema vibaya, watu hawakukuelewa, watu hawakukuappreciate. Continue doing what you are doing.
Mgeukie mwenzako mwambie endelea kufanya kile unachofanya. Hata kama wamekuonyesha hakuna mahali unafanya, hakuna kitu unafanya, usikubaliane na wao. Usikubaliane na Sanbalati, maana anakuonyesha kwamba hakuna kitu kinachofanya. Haimaanishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Continue to do what you are doing. Hebu tuangalie katika mstari ule wa 6, hapo hapo tuone. Mlango wa 4 Nehemia mstari wa 6 anasema hivi: basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu kimo. Ya kwamba kando na mashtaka, kando na vitishio, kando na maneno ya watu, lakini hawakuacha kujenga ukuta, waliendelea kujenga. Wapendwa, tusiwache kufanya kile tunachofanya kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya mambo ambayo tunayosikia, tunayopitia. Tufunge macho na tuendelee kufanya. Endelea kujenga ukuta wa maisha yako. Endelea kujenga ukuta wa huduma yako. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Kwa hivyo wakaendelea kujenga. Sema wakaendelea kujenga. Sema wakaendelea kujenga. Wakaendelea kujenga. Akaweka watu walinzi kwa ajili ya kuendelea kulinda kile ambacho walikuwa nacho. Cha tatu ambacho unahitaji kufanya, teamwork. Ungana na wengine. Sikiza, ungana na wengine. Kama kuna kile ambacho shetani anapenda kutumaliza nacho ni sisi kuwa peke yetu. Achana na hiyo tabia kukaa peke yako peke yako. Na mgeukie mwenzako mwambie umesikia? Kukaa upweke upweke, achana nayo. Tukiangalia, tukifika story ya Elia, nitakuonyesha kwamba shetani hupenda kuvunja moyo watu, kuwa isolate alafu na kumkandamiza. Anapenda kukutenga mbali na watu. Sasa usikubali kuwekwa mbali na watu, ungana na wengine. Sema ungana na wengine. Kwa nini nasema ungana na wengine? Hebu tusome mstari wa 15. Mstari wa 15, sikia vile anasema. 15 anasema hivi: kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amebatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Anasema kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari, yana kwamba tushajua ujanja wao, na ya kuwa Mungu amebatilisha shauri zao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Teamwork. Usibaki nyuma mama, kijana, baba. Don't be left behind. Join the others. Ungana na wengine kile wanachofanya. Wacha kuwabakishwa peke yako peke yako. Halo, sijui kama mnanielewa. Halo, mnanielewa? Shida kwa sababu gani kila siku umevunjika moyo? Kwa sababu kila siku uko peke yako. Watu ambao unashinda nao si watu ambao hata wanaweza kukupatia maandiko, sio watu wanaweza kukupa matumaini, wanaombea tu. Sasa ombea utakusaidia wapi wewe wakati unahitaji kuinuka moyo? Join others, shikana na wengine. Endeleeni kufanya kile cha Mungu, mtiane moyo, twende pamoja. Biblia inasema wakarudi wakaendelea kujenga ukuta pamoja. So njia moja ya kushinda kuvunjika moyo ni kujumuika na wengine. Achana na hii mambo ya kukaa peke yako. Anza kufanya kazi na wengine. Usijione kwamba unajitosha wewe. Utajua unahitaji wengine. Usikae peke yako. Mgeukie mwenzako mwambie usikae na wenzako, usikae peke yako. Ndiposa tunatia moyo hata kwenye vikundi kanisani. Join others. Kama we ni kijana, ingia ukae na vijana wengine. Kama we ni baba, identify yourself with men ambao wakina baba. Kama ni mama, join the women. Usikae kando kando tu.
We uko tu, we hata unakuja tu kanisani Jumapili, lakini you are nowhere. Chochote watu wakifanya, you are not participating. Samahani, lakini utavunjika moyo kila wakati. Sasa ingine shetani atashindwa kukuvunja moyo, maana anakuona mko na watu wanaokuzunguka, wanaokuombea na kukutia moyo, inakuwa ni ngumu kupenya. Lakini ukiwa peke yako unakandamizwa. Learn to live with other people, do things as a teamwork. Sijui kama mnanielewa. Mnaweza kuona ni kawaida, lakini hii itakusaidia. Hello? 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 Teamwork. Ungana na wengine. Ungana na wengine. Tunapoendelea kumalizia, namba 4, concentrate on the bigger picture. Mungu akusaidie, tazama ile picture kubwa ambayo Mungu anakupea. Achana na hii ndogo. Achana na hii ya kushindwa. Achana kuona hii uwezi. Look at the big picture. Na big picture ni ile ya Mungu aliyoweka ndani yako. In other words, I'm saying this. Remove your focus from your situations. Ondoa macho yako kwa hali, kwa sababu hali zitakuvunja moyo. Na hapa acha niseme hivi pia, Mungu atusaidie. Remove your focus from people. Hawa watu hawa mnawapenda, saa ingine pia ukiweka sana macho kwao watakufeli. Look unto God. Mtazame Mungu. Daudi alipovunjika moyo, ni nani alikuwa kumtia moyo? Hakuna. Wanaume wamelia mpaka nguvu zimeisha, ilibidi ajitie moyo katika Bwana. So remove your focus from things. Anza kumtazama Mungu, ya kwamba hichi kitu kinakaa ni kigumu, hichi kitu kinakaa kama kinanivunja moyo, lakini macho yangu yanakutazama wewe. Naondoa macho yangu kwa hichi ambacho sinaona hakifanyiki sawa, na kutazamia wewe Mungu, una uwezo wa kukibatilisha hichi ambacho hakiko sawa. Remove your focus from the small issue. Look at the big picture. Sawa? Cha mwisho, you need rest. Unahitaji kupumzika. Sema kupumzika. Kama umechoka, pumzika. Usiendelee kujichokesha ndiposa uvunjike moyo zaidi. Take rest. Kula vizuri. Kunywa maji mengi. Najua watu wapendi kunywa maji. Bwana asifiwe. Wangapi wanapenda kunywa maji mingi hapa? Maji mingi kunywa. Tunaona ni wachache. Wengine mnakunywa nini? Roho Mtakatifu. Amen. Hasa ingine hata mwili unafeli kwa sababu wewe pia hujiangalii mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. You need to take rest. Unahitaji kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunjika moyo unaweza kushinda. Nehemia alifesiwa na vitu vingi vilivyokuwa vinawavunja moyo. Lakini yale yote adui alisema si haku ya kweli. Hakuna siku mboya alirukia ukuta ukavunjika. Mama, maneno yote watu wamesema kukuhusu wewe, hiyo miaka yako wewe, wengine wana 40 na 50, yamekuwa kweli. It doesn't mean when they say those things ati itatimia, ati wakisema hivi ati ndio nitakuwa ni kweli. Ati walikuita mchawi. Nikuulize, toka waanze kukuita mchawi, ulianza kuruka na uteo? Sasa unless umeanza kuruka na uteo. They can call you a witch, but are you a witch? Oh, unatumia nguvu za giza hata ya mafanikio ulionayo. Sawa. Lakini wewe si unajua unamuomba Mungu, inakusumbua. Oh, anasema mimi ni devil worshiper, mimi ni agent. Si wakawa agent basi pia na wao. Eh? Ni kwamba wanawivu na kile unachofanya. Kwa hivyo maneno ni mengi utakayosikia, lakini haimaanishi itatimia. Unaweza kutishiwa kama utauliwa, lakini utauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana chochote Mungu alichosema atakitimiza. Ni Mungu aliyeweka mzigo ndani ya Nehemia Kujenga ukuta. Hivi umeelewa ya kwamba hata wakati Mungu anaposema kusudi lake kukutolea unabii na kukupa ahadi zake katika maisha yako, bado shetani atapinga. Unajua zamani nilikuwa naona Mungu akisema I'll prosper you, nitakufanikisha, ni kupenya. Kumbe naye shetani ana time ati atafanikiwa, mbio anakusubiria kule kuhakikisha hufanikiwi. Kwanza unajikuta uko katika madeni, unadaiwa, na unasema nitolewe unabii nitakuwa tajiri. Haijalishi shetani atakachokifanya, lakini litakalosimama ni neno la Mungu. God's word is final. Wengine wanaweza kusema mambo yote, lakini neno la Mungu litabakia. Waliona kwamba huwezi kusurvive hapa Taveta, lakini ni miaka ngapi umesurvive? Bwana Yesu asifiwe. Waliona kwamba hakuna kitu unaweza kufanya kwa mikono yako, wewe utakuwa tu ni kutegemea watu, kuomba, kuomba, kuomba. But today hakuna mtu unamuomba kitu, unajifanyia mwenyewe, kwa maana Mungu amekuwa upande wako. Ni kwa sababu hukuruhusu kuvunjika moyo. Mama, weka matarajio yako vizuri. Na sometimes let us be realistic. Sometimes tusiwekee watu pressure. Hey, geukia mtu mwambie usiniwekee too much pressure. Saa ingine tunatarajia mambo mengi kwa watu mpaka ukishindwa, yule mtu akishindwa kufanya kile ulikuwa unatarajia, unavunjika moyo. Kama ulitarajia nikununulie kwa mfano ni suruali, alafu nikaacha kukununulia, si utavunjika moyo? Sasa tuishi kwa upendo, tusaidiane, lakini tusiweke pia matarajio kwa watu sana. They can fail you. Alafu useme navunjika moyo, kumbe si vile nilikuwa nafikiria, nilifikiria ni hivi, kumbe sivyo. Ndivyo hivyo. Expectations zako. Maana nimesema kwamba wengine tunavunjika moyo kwa sababu ya matarajio. Bwana asifiwe. Umevunjika moyo kwa sababu ulitarajia kitu fulani, lakini hujakiona. Weka matarajio yako kwa Yesu. Tunamalizia kwa wale ambao wanaotutazama katika Facebook. Tunaombea Mungu awatie nguvu katika yale ambayo mnayopitia, especially katika roho ya kuvunjika moyo. Leo tumejifundisha kuhusu Nehemia, na katika mafundisho yajao tutajifundisha kuhusu watu wengine na jinsi walifanya, mojawapo akiwa ni Eliya aliyekuwa nabii wa Mungu mkubwa aliyeita moto kutoka mbinguni, lakini pia yeye alisumbuliwa na roho ya kuvunjika moyo. In fact, nimekuja kutambua kwamba we should be very careful wakati tumeona ushindi mwingi, wakati tumepiga makofi na shangwe nyingi, kinachofuatia ni kuvunjwa moyo. Najua huwa hatufikirii hayo. We only see the celebration and the victory. But it is at the point of your victory, shetani anajaribu kutaka kukuvunja moyo. It is at the point of your breakthrough, anajaribu kukuvisha moyo chini. Lakini Mungu akusaidie, haitakuwa hivyo kwako. Usiruhusu kuvunjika moyo. Na haijalishi adui amesema nini, sikiza kile Mungu anachosema. His word is final. Baba, naombea kila mmoja anayenitazama, naomba baraka zako, mkono wako juu ya kila mmoja. Wasaidie Yesu kushinda kuvunjika moyo katikati ya maneno mengi ambayo anaweza kusikia. Bwana, usimama nao na uwatie nguvu. Wabariki Yesu, wasaidie katika kuchoka kwako, katika kuona kwamba wameshindwa katika mambo fulani katika maisha yao, unawasaidia Yesu. Wabariki, badilisha maisha yao kwa jina la Yesu. Amen. Pengine hujaokoka, unataka kupeana maisha yako kwa Yesu. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, Mimi ni mwenye dhambi, niokoe moyo wangu. Kuanzia leo nabadilisha maisha yangu na kuhitaji wewe. Tembea pamoja nami na kunisaidia. Kwa Kristo Yesu nimeokoka. Amen. Mungu akubariki unapoendelea kuishi katika yeye. Ubarikiwe, utiwe nguvu, hutakufia njiani. Usiache ukuta ukiwa nusu, endelea kujenga. Usikae chini, nyanyuka. Usikubali sauti ya Sanbalati kukudharaulisha, kuonyesha wewe ni bure. Wewe si bure. Kuna kitu chema kinachofanyika kwa maisha yako. Ubarikiwe tunapoendelea, na kila saa 2 Jumapili usiku niko katika Ngasu Media Facebook, type Ngasu Media. Kila saa 2 Jumapili nakuja katika ujumbe huu na Mungu atakubariki. Shalom, barikiwe. Amen. Patie Yesu makofi. Amen. Amen.